No.
Eh. Habari za hapa?
Karibu mume wangu.
Ah, asante. Mbona unaonekana mtu kama mwenye hofu hofu vile? Vipi, kuna tatizo?
Sina tatizo mume wangu, karibu.
Asante. Lakini mbona unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaangalia nyuma, unaangalia mbele? Nini? Tuambizane kweli, mume wako nimerudi sasa hivi. Tuambizane kweli bana, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili. Kama kulitatua tulitatue. Tatizo gani mke wangu?
Sijategemea kama utarudi saa hizi ndo maana.
Aha. Kumbe tatizo ndo hili. Basi haina shida mke wangu, mimi ndo nimerudi. Chukua begi ile. Simu yangu ilikuwa haina chaji. Ndio maana umeniona ghafla hii. Chukua begi weka ndani. Maana nimechoka hapa na uniandalie maji ya kuoga, umesikia?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa kosa gani?
Naomba unisamehe mume wangu, kosa langu nalijua.
Sawa. Haina shida. Mimi nimekusamehe mke wangu. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba unisamehe sana, nimerudi nyumbani bila kukupa taarifa. Hilo ndio kosa langu kubwa. Na ndio maana haya yote yametokea. Naomba unisamehe sana mke wangu. Chukua begi twende ndani. Chukua begi twende ndani. Mimi nishakusamehe kabisa, wala usijali, usiwe na wasiwasi yoyote. Hili ni kosa langu kwa kuwa yaani, nimerudi bila kukupa taarifa, bila kukupiga simu. Kwa hiyo naomba uchukue begi twende ndani mke wangu.
Mume wangu unakosa, mimi ndo mwenye makosa. Mume wangu nisamehe.
Nasikia? Mimi ndo mwenye makosa. Kwa hiyo mke wangu, ondoa shaka, bila matatizo yote, bila ugomvi, sitaweza kufanya kitu chochote. Wewe ni mke wangu, nakupenda sana. Hebu chukua begi twende ndani. Unajua sasa mimi nimechoka sana. Nimetoka safari ndefu. Mpaka nimefika hapa. Twende ndani mke wangu. Chukua begi.
Pole sana ndugu yangu, pole sana kwa hichi kilichokukuta. Alafu kingine, kwanza utakuja ufe ndugu yangu.
Yaani kwanza wewe acha. Yaani nipo hongera zangu kabisa, nimejitahidi kimbia kutoka huko hadi kufika huku nimekuwa mzima. Sababu yani mwanangu mimi hapa nishafumwa, hata nimefumwa na mke wa mtu ndani kwake chumbani, kitanda cha mume wake. Kilichoniponza yule mwanamke mimi aliniambia hivi, mume wake ameondoka, hawezi kurudi sasa hivi. Na kuja kwake mpaka apige simu. Si unaona bwana? Mimi nikajichanganya tukaenda nyumbani kwake tumelala. Yaani ghafla tu mlango unapushiwa pale. Mlango umefungwa, mwanamke anaenda kufungua, nasikia mume wangu, mbona umewahi kurudi? Nilishangaa mwenzako, nilishangaa. Sema tu Mungu sasa maana nikapata nafasi pale nikapenya penya mimi nikakimbia mpaka nimefika huku nimekuwa mzima. Yaani hapo nipe tu hongera zangu za kukimbia kweli.
Madenge, siku hizi ndugu yangu, vijana wa siku hizi huwa wakisafiri wakiwa wanaondoka makwao huwa waagi wengine, alafu pia wakiwa wanarejea huwa wapigi simu.
Nasema na mimi tu nilikosa akili za kufikiria. Yaani mimi mjinga nilikosa akili za kufikiria. Nawezaje kwenda nyumbani kwa mtu nikalala nyumbani kwake eh? Hapo sita kwa sita ile.
Kwa hiyo ulivyofika 6 kwa 6 pale ukajiachia kama kwako, ukajisahau, na ndio maana umefuma.
Kwa ndugu yangu sasa sikia, sababu mimi hapo kama aibu nishazoa, yaani aibu nimekusanya, nimezoa zipo nyingi. Sababu nilikotoka nakimbia hivi hivi watu wameniona wengi, watu wanajua kama chizi. Sasa hapa ni stili kidogo ndugu yangu, hata ile shati nivae hapa. Nikivaa shati na bukta kidogo ndio naweza kujua nimeamua. Ila nilivyo hivi mtu akiniona hivi tumbo wazi bukta, anaweza kujua mimi chizi.
Unasikia dogo? Mimi kwanza siwezi nikakuazima shati. Sawa? Siwezi nikakuazima shati kwa sababu hii shati yangu ndo shati ya mtoko. Sawa? Hii ndo shati yangu ya mtoko, siwezi mimi nikakuazima shati yangu. Alafu kingine, sisi Wakurya ukituona tumevua shati, ujue tuna kazi ngumu. Hasa uenda kazi ya kulima, kwenda kukata miti au kukata mkaa unachoma. Sawa? Kwa hiyo mimi siwezi nikavua shati yangu nikakupa. Sawa?
Mimi nikiwa na tumbo wazi hapa na bukta hapa kidogo ndugu yangu natishia amani, sio kweli.
Wewe ni kujipanga, usubiri yanayokuja ndugu yangu. Usubiri kitu kizito, oh, kitu kizito.
Kwa sasa shati na nikazia uniazime.
Ndugu yangu, yani hapa shati sikupi. Kama ni nati nimeshalifunga. Kacha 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 kacha. Wewe nenda tu kwenu.
Fresh, mimi naenda nyumbani.
Mume wangu samahani. Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe kidogo. Mume wangu, najua unanipenda sana. Tena zaidi ya sana. Lakini mimi nimekukosea. Umenifumania mume wangu, lakini huongei chochote. Hujawahi kunifokea, hujawahi kunisema. Unaniogopesha kiukweli. Kosa la kwangu, lakini unasema kosa la kwako wewe. Eh? Ushawahi kuona wapi? Wewe hapa ni nyumbani kwako. Siwezi kukaa na wewe tena. Naomba unipe talaka yangu.
Situmai. Kwanza nashukuru kabisa kwa kulitambua, kwa kulijua kwamba mimi nakupenda sana tofauti wewe unavyonipenda mimi. Na kitu kingine kusema talaka, mke wangu, nikupe talaka ya nini?
Huo upendo wewe, upendo gani unaozungumzia wewe? Sawa, sikatai mimi unanipenda, eh? Lakini basi nafanya kosa, niadhibu basi kwa chochote kile, eh? Basi sasa niseme, uniseme ufanye chochote. Unadhani hata angekuwa mtu mwingine angekaa na wewe? Hata wazazi wangu nikiwaelezea hili swala nafikiri watanielewa. Sasa wataniambia nirudi nyumbani. Mimi siwezi kuishi na wewe tena. Maanake nahisi muda wote unaweza ukanifanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo naomba talaka yangu. Na kama hautonipa talaka yangu, mimi nitaondoka. Nitajua mwenyewe kwa kwenda kukaa, lakini sitokaa tena hapa.
Mke wangu. Na kuhusu talaka, hapana, mimi siwezi kukupa talaka. Nitakupaje talaka wewe wakati kosa wewe hauna? Kosa ninalo mimi. Laiti siku ile kama ningekupigia simu, haya yote yasingetokea. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi, samehe 7 mara 70. Mimi nimekusamehe wewe 7 mara 700.
Ni bora nikakae na wanyama kuliko kukaa na wewe alafu sijui una nia gani na mimi. Siwezi. Ninachotaka talaka yangu tu. Hakuna kitu kingine.
Nimeshakwambia mke wangu, mimi na nywele sitoweza kukuruhusu wewe uondoke, angali mimi kosa ninalo mimi. Nakupenda sana mke wangu.
Sitaki kusikia chochote, nataka talaka yangu. Yaani nimemaliza, nataka talaka yangu. Siwezi kuishi na wewe tena. Basi niadhibu, huwezi kuniadhibu. Kosa la kwako, kosa la kwako, kosa lako ulipo wapi? Mimi nataka talaka yangu.
Mke wangu, Situmai. Situmai. Jamani, haya mambo yataisha lini? Mbona sielewi? Sawa, umenikosea. Mimi ndio mwenye makosa. Mimi nikikupigia simu siku ile mbona mambo yote yasingetokea? Ila sawa, haina shida. Ila kukupa talaka, sitoweza kukugia talaka. Nitaendelea kukaa na wewe kwa sababu mimi nakupenda. Nakupenda mke wangu Situmai. Nisipokupenda wewe nitampenda nani? Wangapi wamekoseana na wamesameana? Mimi kusamehe. Nishakusamehe. Sasa kwa nini hataki? Anataka mimi nifanyaje? Kuhusu talaka, mimi sitoweza kutoa talaka, sikubali. Yaani ndio hivyo ndugu yangu. Wewe imeshatokea.
Na mimi nimeshasamehe kabisa. Lakini leo nimeamua kukuelekeza kwa sababu wewe rafiki yangu, hatujaonana muda mrefu, nimekuelekeza tu kilichonikuta mimi rafiki yako.
Sema Manywele, kwanza nikupongeze sana. Yaani nikupongeze sana kwa maamuzi ambayo umechukua. Yaani ingewezekana hapa sasa hivi ingekuwa mtaani huko kuna stori zingine kila mtu anaongea zile ambavyo yeye amesikia au imetokea. Sababu inawezekana katika dunia ya leo wanaume kama wewe wakawa wako wachache sana. Yaani katika 100 unaweza ukapata wawili au watatu. Mimi mwenyewe binafsi siwezi nikamkuta mke wangu ndani kwenye chumba changu na mwanaume mwingine afu nikamsamehe. Mungu atanisamehe, mimi siwezi kuvumilia.
Sawa, hii inawezekana kwamba chumba changu, kitanda changu, chakula changu, lakini nikwambie bwana Chito, yule hajafanya makusudi. Hilo kwanza, kosa la kwanza. Kwa nini nimhukumu? Mimi nahisi kosa lile ni la kwangu mimi. Kwa mfano, mimi kama ninavyotoka kazini, bwana mke wangu mimi nipo njiani hapa nakaribia nyumbani. Yule mwanamke wangu angemtoa yule mchepuko wake na mimi nisingejua na tusingegombana kama hivi. Lakini mimi nimerudi kimya kimya, ndio yamenikuta kitu kama kile. Na ndio maana nasema hivi, mimi mke wangu nampenda na sitoweza kumwacha, na lile kosa lile alilofanya lile bahati mbaya.
Sawa, lakini sasa Manywele, mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Kama kweli umeamua kumsamehe, sawa, samehe kutoka moyoni. Usije ukawa umesamehe alafu kumbe una kinyongo ndani kwa ndani, hiyo itakuwa mbaya kwako. Sawa, kuna vitu vinaweza vikakutokea. Aidha kama umemsamehe alafu bado una kinyongo, na maana hiyo sumu itakwenda kutafuna taratibu taratibu, inaweza kusababisha mauti au ugonjwa wote ule ambao. Lakini cha pili, unaweza ukafanya maamuzi magumu ambapo jamii yote ikakushangaa na ikashindwa kukuelewa kwamba mwenyewe ni mtu wa aina gani, mbona siku zote sisi hatukuwahi kumfikiria atafanya kitu kama hiki. Kwa mimi ninachokuomba ndugu yangu, kama kweli umesamehe, umesamehe kweli kutoka moyoni kabisa, basi samehe kweli.
Sawa, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Tena nimekuelewa vizuri, lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo alinionyesha mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu huyo huyo ametoa kwa katika msemo wake amesema hivi, samehe 7 mara 70. Simuona?
Yaani kupitia wewe ndio nimegundua yale maneno yanayosemaga watu kwamba mapenzi uchizi, mapenzi upofu, sio mapenzi utaila, sio mapenzi, yaani ni kila aina ya ujinga. Sasa wewe Manywele, kweli Mungu ameamua kukuonyesha ili ujinusuru na hili janga, alafu unasema eti oh, mimi ndio kosa la kwangu. Kosa la kwangu, kwa nini ndio ulimuingiza mwanaume ndani? Si ndio kamuingiza mwanaume ndani? Ila mimi msisitizo wangu ni ule ule, kama umesamehe samehe kweli. Sababu gani Manywele nakwambia hivyo? Kama kwa mfano ukichunguza magerezani, umeona gerezani kesi nyingi zilizojaa kule ni za mapenzi. Hii inamaanisha ni kiasi gani mapenzi yameiteka dunia. Hii inamaanisha ni kiasi gani watu wengi wanaenda sehemu mbaya kwa sababu ya haya mapenzi. Mfano, unaweza ukakuta hizi kesi za mapenzi kwa kule magerezani zimechukua labda 70%. Alafu hizi 30% ndio utakuta labda kuvunja, kuiba, si kukwapua, si kumpiga guu, si kufanya hivi, lakini mapenzi ndio yameiteka dunia na mapenzi ndio yanaizungusha hii dunia. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kama umesamehe, samehe kweli. Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, bado tunakuhitaji katika jamii. Sawa. Sio kafanya jambo baya jamii ikashangaa au ikashindwa kukuelewa.
Ndugu yangu, mimi nimesamehe kweli na sina kinyongo chochote. Sina kinyongo chochote. Hebu nikupe mfano mmoja. Hivi unahisi kwa nini wazee wa zamani walikuwa wanakaa muda mrefu sana bila kugombana? Sasa wale wazee wa zamani wakitoka kazini hawafiki moja kwa moja nyumbani kwao. Wanafika dukani, wanamtuma mtoto, bana nipelekee mzigo wangu nyumbani. Kwa hiyo akishafika nyumbani kwake mtoto akishapeleka mzigo, kwa hiyo mke wake pale anajua, mke wangu sasa hivi yupo. Kama ana mchepuko wake anamuondosha. Kwa hiyo ndio maana wamedumu muda mrefu, na mimi najilaumu kwa nini nimekuja mimi bila taarifa. Yaani yote yasingetokea. Yaani yasingetokea kabisa. Na ndio maana nakwambia bwana Chitu, yani kama rafiki yangu, sababu hatujaonana muda mrefu. Mimi yule sitoweza kumfanya kitu chochote. Nampenda sana mke wangu. Tena nampenda sana. Yaani nampenda tofauti ninavyojipenda mimi mwenyewe. Ndio maana nakwambia Chitu, kama rafiki yangu, sitoweza kufanya kitu kibaya. Sitoweza kufanya kitu. Basi mimi nikutoe tu wasiwasi bwana Chito. Mimi ningekuwa kweli na kinyongo nayo, ni pale pale nilipomuona natoka ndani nakimbia yule jamaa. Pale ningefanya maamuzi mabaya sana. Yaani ningefanya maamuzi mabaya, lakini nimeona hapana, kosa la kwanza hili.
Kosa la kwanza mimi nimemsamehe ndugu yangu.
Pole sana rafiki yangu. Najua kila kilichokusibu. Kama mwanamke anaweza kubandika kope juu ya kope, kucha juu ya kucha, nywele juu ya nywele, ni rahisi sana kumweka mwanaume mwingine juu yako wewe. Kwa pole sana Msanga.
Asante rafiki yangu, mimi nimeipokea pole yako, lakini mimi nasema hii pole nimeipokea tu kwa sababu hapa najua mwenye makosa ni mimi. Laiti mimi ningetoka huko kazini, ningempigia simu mke wangu, haya yote asingetokea na nisingeweza kumfumania mke wangu. Na ndio maana najuta kwa nini nimerudi nyumbani bila kumpigia simu. Hii ndio inanipa mimi mawazo. Lakini kusema mke wangu hapana, mimi sina ugomvi naye, na wala yule kijana hapana, sina ugomvi naye. Na ugomvi naye mimi mwenyewe kuto kupiga simu inaniuma sana ndugu yangu.
Unajua rafiki yangu, wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani umfumanie mwanamke na mwanaume alafu useme tu ni kosa lako wewe. Inakuwaje kosa lako wewe?
Kila mwanamume ninayemkuta na mke wangu nimpe adhabu kweli? Nitawapa adhabu wangapi? Kwa hilo mimi sitoweza kumpa adhabu. Mimi nimemsamehe.
Wewe umemsamehe kabisa.
Nimesema msamaha huu kutoka moyoni mwangu. Na hata Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70. Mimi nimesamehe 7 mara 700. Kwa hiyo sina tatizo na mtu. Sina kinyongo kabisa.
Watu ukikutana naye njiani una kinyongo naye kabisa.
Mimi nimemsamehe.
Unajua mimi siamini kwanza.
Sema nikikaa na kinyongo nitakuja kuumia. Kinyongo nitabaki nacho mwenyewe, sio kinyongo nimwekee mtu.
Lakini umemsamehe kabisa kwa moyo wako wa dhati.
Yaani moyo wote nimemsamehe, sitoweza kumfanya kitu chochote.
Hata mkikutana njiani mnasalimiana safi kabisa.
Safi kabisa, sina kinyongo.
Basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Sawa, haina shida.
Haya.
Haya, karibu tena bwana.
Haya bwana Manywele, nitakuja siku nyingine.
Haya, poa poa bwana.
Haya ndugu yangu.
Da. Da. Inauma sana lakini nitafanyaje? Laiti ningepiga simu yote yasingetokea. Ila sawa, nitaendelea kuvumilia. Niwe na kinyongo? Kinyongo cha nini sasa? Kosa langu mimi. Laiti ningepiga simu mimi yote yasingetokea. Mimi nitajilaumu sana mimi mwenyewe. Siwezi kumlaumu mtu kwa kosa hili. Inaniuma lakini ndio hivyo, ishatokea.
Ndio kilichonikuta Tausi. Mimi rafiki yangu Tausi, sijui hata nikwambieje. Hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani mume wangu makosa nifanye mimi, msamaha ombe yeye. Hivi naingia akilini kweli? Mpaka sasa hivi sina amani. Yaani sina amani kabisa, sielewi hata nifanye nini.
Sasa jamani, kama mwanaume kashaamua kukusamehe na bado unaishi naye na isitoshe umeshamsaliti, sasa wewe una haja gani ya kuwa na wasiwasi? Kwa nini sasa una wasiwasi?
Wewe unaongea tu kwa sababu hajakukuta. Hivi mwanaume akufumanie, alafu ukimwomba msamaha anakuambia nimeshakusamehe hujanikosea. Hivi inaingia akilini kweli? Hebu ulizia kwa mtu yoyote ile. Inaingia akilini? Hata ingekuwa unaweza unalala chumba kimoja.
Ndugu yangu, hilo tukio unayolisimulia mimi tayari nilishaliona. Kwa hiyo naona ni jambo la kawaida tu. Lakini sasa unatakiwa uwe na tahadhari.
Unamaanisha nini?
Mimi kuna mtu nilikuwa nakaa naye mtaa mmoja, yaani mtu na mke wake. Siku hiyo huyo mwanaume kamfumania mke wake, aliishi naye hivyo tu kama unavyoishi naye wewe mume wako sasa hivi. Lakini siku ya mwisho kilichokuja kutokea, yani hilo tukio yani sitakuja kulisahau maisha yangu yote, alichomfanyia mkewe. Kwa hiyo wewe na mume wako unatakiwa uishi na tahadhari sana.
Alimfanyia kitu gani? Mbona unanitisha? Niambie basi ili na mimi nijue nifanyeje.
Yaani ndo nikikwambia utaendelea kuogopa zaidi. Bora tu nisikwambie. Wewe kinachotakiwa hapo sasa hivi, kwa kuwa mume wako amekusamehe, rudi kama zamani. Kama kweli mume wako anakupenda, na wewe usiendelee kufanya hayo mambo.
Naogopa sana. Yaani sasa hivi ndo anaongeza mapenzi na mimi, eh? Muda mwingine anaosha vyombo, anafagia nje, anapika. Naogopa asije akaniwekea sumu kwenye chakula.
Hapana, kama angekuwa anataka kukuua, angekuua toka mwanzo alivyojua kwamba unamsaliti. Huyo mwanaume ni kweli anakupenda na anakupenda sana tu, lakini ndio hivyo, unatakiwa uishi na tahadhari.
Nachokiongea unakiona kipo sawa? Natamani nirudi nyumbani, niende kwa wazazi wangu, lakini najiuliza nikienda nyumbani nitajibu nini? Hii ni fedheha niliyofanya, ni aibu.
Nadhalilisha familia yangu.
Sio rahisi kwa nini tena? Na mtu kashakusamehe, yashapita yote hayo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Japo sio rahisi. Ila mimi nitafuata ushauri wako unishauri. Nitakuwa naye makini, nitamwangalia kwa jicho la pili. Ila kwa sasa hivi naomba niende nyumbani, asije akanifikiria vibaya.
Haya sawa ndugu yangu. Ila wewe ukitaka ushauri, mimi ndugu yako, rafiki yako, wewe njoo tu saa zote. Yaani saa yote, masaa 24 mimi.
Mtoto wewe. Ona yaani mke wangu mzuri. Sijaamini. Mke wangu kumbe ukipiga picha unakuwa mzuri hivi. Kumbe hapa sijakosea kuoa. Yaani sijaamini kwa picha hizi. Alafu tena tu nikuache uondoke. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Kwanza dira lako hili. Inaonekana kumbe mke wangu nikikununulia madira wewe unapendeza. Kumbe sasa nimeshajua. Sasa nakwambia hivi, naenda kukununulia. Hii si nikununulia 25,000 hivi. Sasa nanunua ya bei kubwa. Mtoto ukiniangalia jicho jicho. Situmai kweli. Afu kweli nikuache wewe uondoke? Aha, situmai. Acha masiara yako bwana. Wewe mimi siwezi kukuacha. Wewe utabaki kwa mke wangu. Na sitoweza kupata mwanamke mwingine yoyote. Situmai nakwambia. Lakini siwezi kukulipizia kisasi. Mwenyezi Mungu tu ndo anaweza kulipiza kisasi, lakini mimi siwezi kukulipiza kisasi. Wewe mtoto unaniangalia mtoto jicho. Jicho jicho. Mtoto unavyoniangalia kama unaniita Manywele njoo, Manywele njoo.
Nimekwambia baada ya dakika 5 nitakuwa hapo. Nilikuwa kuna kazi namalizia jamani. Haya, nakuja hapo sasa hivi. Dakika 5 tu. Vipi, kuna nini tena jamani? Vipi wewe? Mbona umekuja unalialia? Kuna shida gani huko ulipotoka?
Mume wangu mimi leo inaniuma.
Mbona sikuelewi? Mume wako kakufanya nini? Kakufukuza au kakupiga au kakufanya kitu gani?
Usemeni, nimetoka hapa nimeenda hadi nyumbani. Nimemkuta mume wangu amekaa nje. Yupo na simu yake, nikajua labda kuna mambo anaangalia ya kijinga. Nikasogea taratibu, nimemkuta mume wangu anaongea peke yake akiwa anaangalia picha zangu.
Sasa wewe huoni raha? Sasa kuna haja gani ya kulia? Yaani kabisa mume wako anakuangalia kwenye simu alafu unakuja unalialia. Unalia nini sasa?
Ina rahisi. Eh? Mume wangu kumbe mimi ananipenda alafu nafanya mambo ya kijinga. Sikujua siku zote.
Kweli najua umefanya mambo mengi mabaya. Ila kuna wanaume wengine hawaishi na kinyongo moyoni. Wengine wakishaamua kusamehe basi wanasamehe moja kwa moja.
Uso mambo na haya. Naona aibu hata kumsogelea mume wangu, naona aibu hata kumwangalia.
Ni kweli kabisa mawazo yako yalikuwa potofu. Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa una amani, usipende kulialia. Yaani wewe saa zote kulia kulia kulia, huchoki kulia. Na sasa nikuibie siri. Ukiwa unalia sasa sura yako inakuwa mbaya wewe. Usipende bwana kulialia.
Siwezi kama unavyodhani wewe. Sasa mtu ghafla tu aendelee kusamehe. Eh? Ni mwanaume wachache sana, yaani ni wanaume wachache wenye moyo kama wake. Na sijai kutegemea kama itakuwa hivyo. Siku zote nikajua mume wangu labda ana nia mbaya na mimi.
Sasa wewe kama ushamuona mume wako anashika mpaka simu yake, anakuangalia wewe, anakuambia maneno ya kukuchukia. Sasa kuna haja gani ya kulia hapo?
Nimechoka, nimechoka. Mambo anayofanya mimi naona bora tanife.
Hapana. Hapana, hapana, usifikie hatua hiyo. Hatua hiyo kabisa. Wewe sasa hivi wewe kaa naye tu, ukishagundua mtu anakupenda, sasa kwa nini huzunike huzunike?
Gumu. Gumu. Mwanangu nauma mimi.
Najua ni ngumu. Ila ndio hivyo sasa, kimeshatokea.
Ndio hivyo tena, una bahati sana. Yaani una bahati.
Situmai. Vipi mbona unalia? Eh?
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana, nimelijua kosa langu.
Sasa umenikosa nini? Mbona mimi sijaona kosa hapa? Kosa lipo ambalo ulilotenda wewe? Usilie bwana.
Nimekosea mume wangu. Vitu vingi nimevifanya sio vizuri. Havistahili hata kusamehewa. Lakini mume wangu unanifanyia kila kitu. Hujawahi kunionyesha hata siku moja ubaya wote, hujawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Naomba nisamehe mume wangu.
Situmai, wewe ni mke wangu. Na katika mtaa wetu wote wewe ni mke wangu ambaye ninayekupenda na sihitaji mwanamke mwingine yoyote zaidi ya wewe. Leo umenitendea kosa la kwanza tu. Kwa hiyo mtu ina maana mtu yeyote akinitendea kosa tu nimhukumu, nitawahukumu watu wangapi? Ndio maana nasema wewe umenikosea mara moja, mimi sitoweza kukuhukumu mke wangu. Mimi bado nakupenda, nitaendelea kukaa na wewe. Azima yangu mimi kupata mtoto mimi na wewe, wewe uitwe mama, mimi niitwe baba. Sasa mimi nimekusamehe mke wangu muda mrefu tu. Nisikie. Umeelewa?
Mume wangu, kweli sitarudia tena. Nitabadilika. Nimejua makosa yangu.
Mke wangu, mimi nimeshakusamehe tokea muda tu. Sioni sababu ya wewe kulia hapo. Hebu jaribu kunyamaza twende ndani.
Roho yangu inaniuma. Nafsi inanisuta mimi. Nashinda na kuangalia mara mbili mbili. Siwezi.
Mke wangu, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Na unajua kabisa mimi sipendi kabisa wewe unavyotoa machozi. Sipendi kabisa wewe unavyonungunika hivyo. Sipendi wewe unavyokuwa mnyonge. Unataka nikufanyie nini ili ujue nakupenda? Mimi nimeshakusamehe mke wangu. Sitoweza kukupa adhabu yoyote. Haya makosa ni ya kwangu. Ndio maana kwamba wewe usijali. Twende ndani. Twende ndani bwana. Situmai. Twende ndani.
Mume wangu, sasa ndo nini kufanya kazi zangu?
Sasa mke wangu, unajua kwa sababu wewe unajisikia vibaya. Wacha tu nikusaidie. Kwani kuna tatizo kwani nikukusaidia mimi kufagia?
Mimi mwenyewe nipo, hizo kazi za kike ungeniachia mimi mwenyewe.
Mke wangu, nisikilize kwanza. Hizi kazi hizi zimeumbiwa kwa wote. Hakuna cha mwanamke na hakuna cha mwanaume wala hakuna mtoto. Yoyote anafanya kazi. Sio nyinyi tu wanawake. Haki sawa mlitaka na haki zenu tunawapatia.
Mimi sipendi lakini, yaani bora uniachie mwenyewe kazi zangu nifanye mwenyewe kuliko hivyo unavyofanya, mimi sijisikii vizuri kusema kweli.
Sasa mke wangu jamani, kuna vitabia gani mmevianzisha yani? Ina maana nikiwa sipo tena nisikusaidie kufagia, kuosha vyombo, kunini. Nikiwa nipo nani nisikusaidie kweli?
Basi sawa, naomba nimalizie mwenyewe.
Ili kwa juu usimalizie. Ngoja kwa sababu leo nimelianzisha mimi mwenyewe, wacha nilimalize. Kesho wewe utafanya kazi.
Hiyo hiyo sehemu kidogo mimi nataka nimalizie mwenyewe, naomba.
Situmai.
Na maana uniamini mimi? Wewe naomba tu niachie mimi leo nimalize. Kesho ukiamka asubuhi utaendelea na shughuli zako.
Unajua hizo tabia zako unazoanzisha mimi sasa hivi sizielewi. Mara nikikukosea nikikuomba msamaha hutaki. Na hizi kazi zote unazofanya sasa hivi hujawahi kufanya siku moja. Mara unapika siku nikwambia najisikia vibaya. Wakati nilikwambia hata upiki. Nikikwambia sijui hiki sasa hivi unafanya eh? Kufagia unafagia. Unania gani na mimi lakini?
Mke wangu, usio na wasiwasi yoyote. Mimi sifanyi kwa ubaya. Nafanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Eh? Kwani tatizo nini hapa? Nilichokosea mimi nini? Mbona unaona hamna kosa? Kwa sababu sisi tunasaidiana. Kwa hiyo hutaki mimi nikusaidie?
Mimi sitaki hizi kazi uzifanye wewe. Niachie mwenyewe, nitaamka muda wote, hata nikiamka saa 8 saa 9 nitafagia. Hizi kazi za kike mimi sitaki.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Nikuachiage. Basi mimi naomba leo nimalizie, wewe kesho utaendelea.
Basi sawa, kama umekataa mimi sikusaidie sawa.
Wewe umelala, mimi nafagia nje. Wewe unapika, mimi nitakuwa naosha vyombo. Hakuna matatizo. Tunasaidiana tu.
Sawa, kama umeona sawa. Endelea kufagia, mimi nenda zangu ndani kupiga chai.
Basi haina shida mke wangu.
Shwari mwanangu.
Fresh harakati.
Ah, mzima kabisa wapi?
Mwanangu umeadimika kama shilingi za dhahabu vile.
Ah, na wewe ndio umeadimika sana hapa mtaani hatukuoni tena.
Ah, mwanangu nimetoka zangu bandarini chini huko. Leo nikasema ngoja niwatembelee wataani, yani wanangu mtaani maskani nini.
Ah, mimi nilijua upo Mtwara kule unasubiri korosho mwanangu.
Hamna mwanangu, nipe mwanangu mambo anasemaje?
Da, mwanangu sijui kama una habari.
Sijakuelewa bado, habari gani ambayo unazungumzia?
Wewe hujajua rafiki yetu Madenge amefumaniwa na mke wa mtu?
Madenge huyu rafiki yetu sisi au Madenge gani?
Yaani Madenge huyu huyu unayemjua wewe.
Sasa amekosa wanawake wote mtaani kutafuta akina Amina, akina Ashura, akina sikujua amewakosa wote mpaka toka na mwanamke wa mtu kweli?
Sasa unajua tatizo la yule haelewi. Yule aliona pale hivi amejipata ndio maana akaamua kwenda mpaka getoni kwake. Sio yule mwanaume alikuwa amesafiri ndio maana akaendamo.
Sio moyo wake uliangukia. Vijana wa sasa hivi wengi tunapenda hivi kitonga, afu tunapenda kwa slope, ndio akuwekee paso uingie nyavuni tu, sio kitu kizuri.
Ndio hivyo sasa, afu cha ajabu sasa kafumaniwa mchana kweupe. Jamaa kakimbia na bukta kanikuta nimekaa.
He! Mchana najua linawaka kabisa. Sasa mwanangu, usimcheke. Tunalitatuaje hili swala? Yule ni rafiki yetu.
Mwanangu mimi sina la kumsaidia. Wenda wewe ndio unaweza kumsaidia. Sitaki huo msala mimi.
Usiseme huo msala hutaki, kwa sababu yule ni mwanao na mimi ni rafiki yako wa karibu sana. Mimi nimetoka zangu huko bandarini nikajua leo maskani wanangu tutawakuta. Leo kama Mwenyezi Mungu tu hapo kuniletea shani zake nakutana na wewe njiani. Hizi ni heri. Na wewe unaanza kuniambia habari kama hii, ni habari nzito.
Mimi nahisi hata yule jamaa hapo alipo. Nahisi kabisa saa 2 hatoki, saa 1 hatoki, na ndio maana mida hii humuoni kijiweni wala popote.
Unajua kitendo cha kufumaniwa na mke wa mtu, alafu mume amekufuma, oh, umetafuta janga. Anaweza akakufanya kitu kibaya ujue. Sasa hivi dunia imeharibika. Mtu akuuya sasa hivi. Yaani mtu anakupa mateso, yani utaomba bora ufe kuliko mateso.
Yaani mwanangu roho inauma. Mke wako mwanangu mfumanie na mtu. Ah, roho inauma du. Na mimi na wasiwasi anaweza kufanya kitu kibaya. Kama ingelikuwa mimi ningemkatakata mapanga.
Vijana wa leo. Sisi tukiona mwanamke ambaye anakupa 200, 300, 400, oho, nimependwa, nimependwa kweli kweli. Sisi tunapenda kulelewa na hiko ndio kitachotuponza.
Sasa wewe mke wangu umesema unataka kuondoka. Sasa unaondoka unapanda gari unaenda mkoani. Kule kwa wazazi unaenda kujibu nini? Eh? Itabidi mimi niliokosewa ndio nipige simu kule kwa wazazi, bana mimi mtoto wangu kanikosea hivi hivi. Sasa wewe kule unaenda kusema nini?
Wewe ni wazazi wangu. Mimi nitajua cha kwenda kuwajibu lakini siwezi. Yaani mimi nimekukosea, huongei chochote, unanipenda unanipenda, ndio neno lako kubwa. Sitaki mimi, nimechoka, nipe talaka yangu.
Sasa Situmai, mimi wewe kukupa talaka haiwezekani. Kwa sababu wewe mimi hujanikosea. Mimi ndio mwenye makosa. Mimi laiti kama siku ile ningekupigia simu, wewe yule mtu wako ungeshamtoa. Na mimi nasema mwenye makosa kukaa miezi 6 huku kazini. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia hali hii. Wewe naye una moyo. Wewe naye una hisia. Kukaa miezi 6 na ndio maana umefanya chokochoko yote imetokea kama hivyo. Na ndio maana nakwambia wewe huna kosa mke wangu. Mimi bado nakupenda sana. Nakuomba usiondoke. Tukae ili tutumize malengo yetu.
Sio kosa kama hili nililofanya mimi. Hata ningekuwa mtu mwingine, hata ningemwambia mamangu mzazi angeniambia, angenishauri hivi hivi kama ninavyotaka mimi kufanya. Angeniambia niondoke. Wewe mwanaume gani lakini? Eh?
Umekosewa, umenikuta na mtu lakini huongei chochote kile. Eh? Umekazana mimi wewe ndio umenikosea. Mimi sitaki bwana, nimechoka. Naomba mtu niondoke. Sina amani, nakaa kwenye nyumba lakini sina amani. Unania gani na mimi? Eh? Unataka kunifanya nini?
Stumai. Malengo yangu mimi wewe uitwe mama, mimi niitwe baba. Na ndio maana nimekutoa mkoani kukuleta hapa. Hapa mtaani kwetu kuna wanawake wengi sana. Ndio maana nimekuleta wewe hapa ili wewe unizalie watoto. Sijawahi kukuona hata siku moja kusema kutema tema mate au kuomba malimao, sijakuona. Sasa nitakuachaje uondoke? Azima yetu bado haijatimia. Mimi nahitaji niitwe baba. Angalau sina midevu yote kweli, hata kuitwa baba kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nakwambia hivi, mke wangu, tukae wote tutimize ndoto yetu. Na nikukumbushe kitu kingine mke wangu. Leo ni siku nzuri sana leo. Leo ni siku ya mama duniani. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ni siku yenu. Kwa hiyo nataka niwe bega kwa bega na wewe mke wangu.
Mimi kukaa hapa sikai. Yaani sikai kabisa, mimi nataka talaka yangu. Wewe unataka mpaka nibebe mizigo yangu niondoke bila kuaga. Umekuja siku hapo ndo unakuta vitu vyangu si havipo ndani, ndio hapo utalizika.
Sasa ukiondoka utakuwa umenikosea mimi. Mimi nakupenda, sija kukukosea hata siku moja. Sasa na wewe tu umenikosea, afu wewe tena nataka kuondoka kweli wakati mimi nimekwambia nimekwisha kusamehe. Usifanye hivyo bwana.
Ndio maana nataka talaka yangu. Sio sahihi kuondoka bila kukuaga. Ndio maana nataka talaka yangu. Nipe talaka yangu baba, umening'ang'ania nini? Sitaki. Umesemaje? Nataka talaka yangu. Usipotoa hutaki kunipa. Nakaa hapa nje, siingii ndani, nalala hapa nje, nashinda hapa nje mpaka utasahau talaka yangu. Yaani mvua ya kwangu, jua la kwangu hapa hapa.
Basi itakuwa vizuri, ngoja mimi nikulalie. Sasa ina maana umeamua kutoka kweli? Stumai, mimi nimekukosea nini mke wangu? Ina maana unanyima hata haki ya kukulalia kweli?
Mimi sitaki kukaa na wewe hapa, nataka nikae peke yangu. Wewe nenda zako huko ndani. Nimesema hivi nakaa hapa nje, nalala hapa nje. Hayo wewe kinachokulaza hapo nini? Alafu tena unataka unilalie mimi sitaki, mimi nataka talaka yangu.
Mke wangu, mimi nakusupport. Na kutoa kwenye hali ya huzuni na kuleta kwenye hali ya furaha, lakini bado hutaki. Kwa nini mke wangu? Mbona uko hivyo? Talaka hapa mama yangu upati. Kwa sababu wewe mimi hujanikosea, nitakupaje talaka? Ina maana mimi sikupendi wewe, pale nikupe talaka. Mimi nakupenda, kwa hiyo talaka mama yangu upati.
Basi mimi ndio wewe sijakukosea eh? Mimi nimechoka tu kuishi na wewe. Haya, nipe talaka yangu niondoke. Mimi nimechoka tu, sitaki mimi.
Ah wewe, hapo uondoki. Yaani hapa wana yaani kiukweli hauondoki. Utakaa hapa hapa. Mipango yetu kama tulipanga zamani kwamba wewe utaitwa mama, mimi niitwe baba. Kwa tumetimiza. Tuna mtoto gani ndani? Eh? Wewe sikuweka hata kusema bado na kichefuchefu lini ulisema? Ina maana bado malengo yetu hajatimia. Bado hayatimii malengo yetu. Bana mimi nimekuwa bado kweli kule uje kufanya nini? Si unizalie?
Naenda kuchukua kanga na kuja kukaa hapa nakwambia.
Eh, sawa, tukae hapa hapa.
Eh.
Ha? Hapa talaka upate hapa. Wewe unataka talaka hata hujanikosea. Mimi nitakupaje talaka? Mimi hapa sikupi talaka. Nakulima male dada. Nakulima male. Nakulima male dada. Nakulima male dada. Nakulima male dada. Akawale uko male kulima, wakulima male dada. Akawale. Ah! Karibu sana mke wangu. Mke wangu, sitoweza kupata mwanamke mzuri kama wewe. Na mimi najisifia sana. Kati ya wanaume bora waliopata wanawake bora, mimi ni wa kwanza.
Hivi vyombo nani kakwambia utoe nje na uoshe? Mimi nimekutuma kazi hiyo?
Mke wangu, nafanya yote kwa sababu upendo wangu kwako. Lazima nikusaidie kwa sababu wewe ni mke wangu, wewe sio mfanyakazi hapa nyumbani. Kwa nini kila kitu ufanye wewe? Eh? Kupika wewe, kutandika nyumbani wewe, kufua wewe, si kuosha vyombo wewe. Mke wangu, wewe ina maana wewe ni mfanyakazi? Mimi sipo hivyo. Nikiondoka vyombo nahangaika navyo kila siku, nikirudi nani kuachie? Lazima nikusaidie mke wangu, wala usijali.
Nishakwambia kazi zangu niachie mwenyewe. Sitaki unisaidie hata kama zikikaa vikikaa wiki wiki mbili uko ndani viasha hata vikiozeana, lakini vya kwangu nitaosha mwenyewe. Lakini mbona kwa hivyo? Kwani unaniegeni na mimi mbona sikuelewi?
Nimeamua tu kukusaidia. Sina jambo lingine lolote. Ni kukusaidia tu. Alafu sio kuosha vyombo tu. Na hata chakula nimeshapika. Kipo ndani.
Nani yale?
Mimi nile chakula chako ulichopika tena mimi sijakuwepo. Siri. Yaani baba siri. Kama umeazamilia kuniua umeniwekea sumu, mimi siri kwa chakula. Mimi siri kula mwenyewe.
Mke wangu, kwa hilo usijali. Kama unaogopa nitakutilia sumu, ngoja mimi nitaanza kupakua, mimi nitakula na nitaonja na mboga ili wewe uamini. Sina nia mbaya na wewe, ila wewe mwenyewe tu unajishtukia. Wewe mimi nishakusamea tangia muda tu. Kwa nini bado unajiogopa? Kwa nini unaona kama nakunyanyapaa? Mimi sikunyanyapai mke wangu. Mimi nakupenda sana. Usiwe hivyo, badilika. Najua pale umeteleza tu, kosa la kwanza. Ungekuwa makosa ungerudia hata mara tatu mara nne, nikisema sawa umezamilia. Lakini kosa la kwanza na hujawahi tena kunitendea tangia nirudi. Kwa nini sikusamee mke wangu?
Asante kwa kunipenda, lakini nimesemaje, chakula chako siri na vyombo vyangu niachage mwenyewe nioshe, mimi sitaki. Maana siku hizi nakuona mara ufagie, mara ujipikishe, sijui mara sasa hivi umeanza na vyombo, kesho utatoa nguo ufue, mimi sitaki. Na ukifua nguo zako, yaani ukitoa siku nguo, toa nguo zako, tu nguo zangu mimi sitaki uziguse. Ehe, maana kwanza sasa hivi nataka nihamishe nguo huko ndani.
Mambo tu haya kusaidiana. Kila kitu nikuachie wewe, kila kitu nikuachie wewe. Hii sio haki. Hii sio haki, mimi nakwambia mke wangu, sio haki kabisa. Lazima nikusaidie.
Nataka talaka yangu. Sijabeba mambo ya kuosha vyombo wala kufanya nini, nataka talaka yangu.
Sasa talaka inakuja nini sasa hapo? Inakujaje hapo kwenye talaka?
Kwani imekuwaje mpaka sasa hujatoka pale nyumbani kwenu unaendelea kuishi?
Yaani wewe acha. Unajua mimi nimechoka. Nimechoka hata sijui nisemeje. Yaani yule mwanaume sio wa kuongea maneno mabaya, sio wa kunifokea, sio wa kunipiga. Yaani yupo yupo tu.
Sasa ukisema uelewe ataelewa nani? Eh? Waje kufokea hata kugusa kukupiga hata kidogo hajawahi.
Sio kibao, hajanigusa hata kucha yangu kunifanya kitu kibaya. Yaani hajanifanyia kitu chochote na mimi ndo najiuliza maswali. Ana nia gani na mimi? Jibu sipati mpaka leo.
Yaani hapo mimi hapo nahisi kabisa kutakuwa na kitu hapa, kutakuwa na kitu haiwezekani. Wewe janga kubwa kama lile, yaani kanifuma na mke wake. Mpaka saizi anakaa kama mimi hapa nahisi kutakuwa na kitu. Hatutalogana hapa lakini.
Nimekwambiaje? Hajawahi kunikarahisha na kitu chochote kile. Hajawahi kutaja hata jina lako. Na mimi ndo najiuliza ana nia gani au anataka kunifanya nini? Mimi muda mwingine mpaka namuhisi vibaya, labda anataka kuniua. Mimi nimechoka kabisa kuishi pale.
Yaani hata kama nikawa nakaa mbali, uchawi unakuja popote pale. Na yule kwangu mimi anapajua yule.
Yaani wewe upo mbali unaogopa hivyo, mimi ndo nalala naye naamka naye, nisemeje?
Wewe unajua kufa. Kwa mimi nisiogope kwa kwani nipo mbali. Wewe vipi? Kila mtu na maisha yake bwana. Kwanza ulinishawishi nini mpaka nikaja pale kwako? Au nyewe ilikuwa target yenu mlete pale kwenu mnifumanie?
No, niongelee utopolo tu hapa, hata sikuelewi unachokiongea. Yaani bali tushauriane vitu vya maana, unaweza kuongea ujinga ujinga wako. Unajua mimi sielewi mpaka sasa hivi. Yaani hapa nishachanganyikiwa.
Sasa unaondoka ndo nini sana? Eh? Sasa tumetaja kushauriana, unaondoka unamaanisha kitu gani? Ana watu wengine bwana, mimi mpaka najuta. Yaani sijui kitu gani kati ni mpaka niishi naye watu ovyo ovyo kama haya. Ne Mungu sante Mungu. Ni mwanangu Morgana mimi sielewi, anazidi kuchanganyikiwa sielewi. Kila nikifikiria na maneno ambayo naambiwa. Leo nimekutana leo kwanza madevu, mimi nimemuuliza imekuwaje kuhusu swali lililotokea lile pale? Ananiambia hivi, yani hajapigwa, hajafanya kitu chochote, talaka hajapewa. Alafu yule mwanaume ndio anaomba msamaha, naomba mwanamke kwamba mwanaume ndo kakosea, kisa hajaaga kipindi anakuja kwao hajapiga simu. Eh? Nimemuuliza sasa vipi? Ah, hiyo tuachane naye. Kuhusu mimi kaniongeleaje? Yaani kasema yeye yupo yupo tu, yani fair, yani kasamea, yani kile rahisi tu. Mke wa mtu huyo.
Hivi unajua Madenge rafiki yangu, nilikuwa nategemea wewe una akili sana, lakini ninavyokuona wewe huna akili. Huna akili hata kidogo. Hivi wewe juzi juzi tu ndo umefumaniwa na mke wa mtu. Afu leo hii unaenda kumsimamisha mke wa mtu vichochoroni, unakaa kumuuliza kilichotokea au kinachoendelea au kinachojiri. Hivyo unajua upo sahihi? Hivyo hujui kuna wananchi wenye hasira kali, je, wangekufuma hapo njiani, wangekufanyaje? Leo hii mimi ndugu yangu ningekupoteza.
Sasa nisinge nitafuta mke wa mtu kwenda kumuuliza, mimi angeniambia nani taarifa na ningejuaje kwamba yule mimi amenisamea, yani tena kanisamea hize hize hivi, ningejuaje bila kumtafuta yeye? Mimi nilimfuata yule pale nimuulize, sababu siku zote walio nini waliozalishana hawaachani, inafika tamati wanakumbukana. Kwa hiyo yule pale mimi na wewe tumetoka mbali, tumetoka mbali, nikaona sio swala kwa limetokea, nimfuate yani nielekeze issue ambayo inaendelea pale nyumbani kwake, na kuja kukwambia na wewe unaniambia sina akili. Sina akili kivipi yani?
Wewe unategemea taarifa kutoka kwa mke wa mtu, si ndivyo? Unategemea taarifa kutoka kwake.
Sasa si ndo mtu wake wa karibu pale, sasa nimfuate nani tena mwingine Mogena?
Baba, amnaga chemba. Amnaga chembe inayojificha ukiwa na mke wa mtu. Baba, wambea wengi huu mtaa. Siku kibainika, mimi baba sipo, litakuja kukutokea puani. Yaani wewe sikujilamba likikupata, mimi usinitafute.
Na ndio maana mimi nikamuita sehemu ambayo kuna amani, kuna utulivu, niweze kumuuliza kwamba watu hata wakipita ataweza kutuona. Na ndio maana nikamuita sehemu kama ile, nikamuita nikamuuliza, akaniambia hivi hivi hivi. Sasa mimi nakuja kwangu rafiki yangu kuja kukuambia, naona ndio tena ufahamu wa akili.
Unajua wazee wa zamani walikuwa wanatuambia ukimwona mtu mzima ameinamisha kichwa, unajua anatunga sheria. Wewe uwezo ukajua anatunga sheria gani? Aidha sheria ya kukuua, aidha sheria nyingine ya kuja kukufumania tena. Haijalishi atakufumania tena ndani mwake, hata ikiwa njiani tena akikupata naye yeye yani hapo atakuwa ameandika amekufumania. Baba atakuja kukufanya kitu kibaya yule mzee yule na mandevu yake yule. Atakuja kukufanya kitu kibaya ndugu yangu.
Usichokijua Mogena, sio kama simuogopi. Mimi namuogopa, tena namuogopa vizuri tu. Na nikikumbuka jinsi ambavyo nimefumaniwa pale kwao.
Umfumanie mwanamke afu usimpige, usimfanye chochote, bado unamwambia yule mwanamke kwa wewe ndio uliyemkosea. Yaani kwako unataka ukifika upige simu kwanza ndio ujue kufika kwako.
Yaani mimi ndio kinachonichanganya. Haiwezekani mimi nimeoa, si kwa kuja mke wangu nipange kwamba leo nakuja mke wangu, kesho nakuja pale ninapotaka kujisikia kuja kwangu nakuja. Uone hapo unasemaje mke wangu mimi najua unisamehe sijui sijaaga, sijapiga simu. Inamaanisha nini?
Nisikilize tatamu. Hizo mada ndugu yangu tuachane nazo, tutaongea siku nyingine. Maana yule jamaa anaweza katokea hapa.
Yaani ndugu yangu Chito, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Lakini mke wangu nimemwelekeza, mimi nimekusamehe, lakini anashindwa kuelewa. Kila siku anadai talaka, mimi anadai talaka ili ataka kuondoka. Mimi sina matatizo na yeye. Hebu jaribu kukaa naye, nampenda mke wangu Chito.
Ni kweli kwa upande mwingine inawezekana yuko sahihi. Sawa, kwa sababu gani Manywele? Unapoongelea swala kumfumania mtu, sawa, afu mke wako ambaye umemuoa kwa ndoa. Kumbuka uliacha wazazi wako, akaacha wazazi wake. Mkaungana mkawa mwili huu, kwa sababu ule sio hawala, ni mke wako yule. Sasa kitendo cha wewe kuonekana kwamba eti umemsamehe tu kirahisi rahisi, hata kama ningekuwa mimi mke wangu eti anifumanie kama vile afu anisamehe tu kirahisi rahisi, kikweli siwezi kuelewa, kwa sababu nitakachohisi kwenye kichwa changu ni kwamba huyu atakuwa na jambo kubwa na zito ambao mimi atakuja kunifanyia, ambao mimi nitajutia kwenye maisha.
Kitu kinachoniumiza mimi nimemsamehe, lakini bado hajaamini. Kwa nini? Kwa nini hajaamini wakati kila kitu nimeshamwelekeza?
Hiyo unasema hivyo ni wewe, sawa, lakini ana mafikirio yake, ana moyo wake na ana akili yake pia, afu yeye pia ni binadamu. Amefanya kosa. Kawaida ya kosa mtu anaonywa au anapewa adhabu. Sasa wewe umekaa kimya, ina maana hujulikani ni wa baridi wa uvuguvugu wa moto au ni wa namna gani. Yeye hata kuelewa vipi? Isije kuwa Manywele unamnenepesha ng'ombe afu uje kumuuza siku ya mnada.
Hapo bwana, misemo yako bwana. Na kwa mimi nasubiria siku ya mnada niuze ng'ombe.
Kwa sababu gani? Wewe unamuonyesha mapenzi yote aliyokuwa amekufanyia kosa. Labda anaona kwamba unataka asahau, afu siku afanye kosa dogo tu uvumbue yote ambayo yalipita.
Sasa sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hapo unanisaidiaje ndugu yangu?
I say. Unanipa wakati mgumu sana yani kufikiria swala lako kwa sababu da.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru kwa usia wako, mimi nitakufanyia kazi. Ila na wewe kuwa bega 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 kwa bega na mimi, unisaidie.
Ndugu yangu bado nazidi kukusisitiza, pole sana, pole sana, pole sana.
Stumai. Na umetulia. Umechoka? Asante sasa hizi.
Nzuri tu, sio wewe.
Mke wangu, nimetembea tembea huko nilikuwa na sio vema kurudi mikono mitupu. Nimeona kijora huko, nimeamua kukuchukulia hiki hapa mke wangu.
Ya kwangu.
Ni cha kwako. Hiki hapa.
Asante.
Usijali mke wangu, wewe ni mke wangu. Na unajua fika hakuna mwanamke yeyote ninayempenda kwenye mtaa wetu kama wewe Stumai. Sina mwanamke mwingine. Ni wewe peke yako, na ndio maana nikaamua kukuoa Uwe mama na mimi ni baba. Mwenyewe mke wangu. Kwa hiyo sitaki nikuone unahuzunika. Mbona uko hivyo? Umepika?
Kinaniumauma yani sielewi. Nahisi kama nina shida gani? Sijapika.
Mke wangu, si ungeniambia tangia asubuhi. Mimi nisingeweza kuondoka nikakusaidia kazi hapa mke wangu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Hamna, nimeanza kujisikia vibaya muda sio mrefu sana. Jamani.
Siku nyingine usirudie mke wangu. Unajua fika kabisa ninavyokupenda mke wangu. Sasa sitaki nikuone unahuzunika. Sitaki nikuone wewe ukiwa mnyonge hivyo. Basi twende ndani tukapumzike.
Wewe tangulia tu mimi nakuja.
Basi haina shida, mimi nipo. Naanda hapa. Vipi?
Safi bwana Manywele.
Salama kabisa.
Salama kabisa ndugu yangu.
Niambie ndugu. Yupo mnyong'onyo sana vipi ndugu?
Kawaida yake huyu.
Tuone jua kijiweni. Mimi nimeamka asubuhi pale kutizama kwenye kijiwe chetu basi haoni.
Hamna ndugu yangu bwana Manywele, unajua nini? Siku hizi tuko busy sana na kazi.
Mwanamke wangu wewe hapendi sana mimi nitembee tembee. Ndio maana muda mwingi sana mimi nakuwa nyumbani. Na ukiniona nimekuja kule, ujue nimeomba ruksa. Siwezi kwenda sehemu yoyote bila kuomba ruksa kwa mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Kwa hiyo leo vipi sasa? Leo unatokezea huku?
Kweli ndakuja ila kuna mambo nafanya fanya. Si unajua tena huu mwezi wa tatu karibu inatimia tarehe 8. Kwa hiyo kuna sikukuu ya wanawake duniani.
Na leo ukumbuke kuna mpira.
Sasa nakosaje? Wakati unajua kabisa leo timu yangu ya Yanga inacheza na Mungu leo hatoki. Leo hawezi kukosa kushinda, lazima ashinde kabisa.
Ila mimi naiombea Yanga ifungwe. Sawa ndugu yangu. Basi hamna shida.
Haina shida jamani.
Haya bwana.
Haya bwana.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Mchana mwema.
Haina shida.
Haya.
Haya. Ngoja niende.
Hebu nisikilize. Hivi unajua mimi yule jamaa bado simuelewi yule madevu yule. Yaani mimi simuelewi. Yaani alikufumania wewe na mke wake. Alafu leo tunakutana njiani anatuambia eti anakuuliza uchangamki. Anatuchangamkia kiasi kile. Mimi bado sijamuelewa yule jamaa.
Wewe bwana una ninafikia hapo wewe mnafiki nishakugundua. Wewe pale rafiki yako unasemaje umuelewe? Mimi ndio sielewi. Tumekutana na wewe anakuchangamkia sana afu na mimi social ananiambia mbona changamka, atanichangamkia vipi? Akasema anajua mambo yaliyotokea. Mimi nimetembea naye mke wake tena akanifuma nyumbani kwake. Ananiambia nimchangamkie, yeye nitakia kitu gani?
Ndugu yangu, hapa kuna jambo hapa. Hapa kuna jambo. Oho, kama makini.
Mimi bwana hapo na wewe bwana wewe na wewe snitch, mimi nishakuona wewe nyungu. Sababu yule pale rafiki yako, mimi rafiki yangu. Inawezekanaje kuwa na marafiki wawili kwa upande mmoja? Eh? Wewe usipokuwa snitch utakuwa mtu gani wewe? Achana na yule pale, cheza na mimi. Kabibi achana na mimi, cheza na yule.
We baba we. Nikose rafiki wa kumuomba vocha, nikose rafiki wa kumuuliza kazi. Ndugu yangu, ugomvi wenu mimi siujui.
Ngoja kwanza. Yule rafiki yako kutafutia vocha au kutafutia kazi?
Yule rafiki yangu yeye wa kumuomba vocha au kumuuliza kazi, vyote vyote inawezekana.
Alafu mimi rafiki yako wa
Wewe bana wewe. Nisikilize, usitake kunipeleleza kichwa changu mimi.
sasa sikupeleleze. Wewe mimi nimetoka kukupa 50,000 tu juzi juzi hapa afu unaniambiaje? Achana yule pale, cheza na mimi. Kama vipi achana na mimi, cheza na yule pale. Sababu ushakugundua ushaanza kuwa nyungu nyungu mtoto wewe.
We baba we, wakuli hamnaga sinichi, wakuli wanachanaga makavu. Yaani ukikosea mimi nakuchana makavu. Alafu kingine mimi siwezi nikaenda kukuombea msamaha. We vipi wewe? Unataka kuniweka kwenye mtego mimi? We sitaki. Alafu kingine nikwambie, we subiri tu kupata kitu kizito. Ushasikia ngoma ya Rayvanny? Kitu kizito, umepigwa na kitu kizito. Sasa we subiri kupatana na kitu kizito.
Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi nipigwe na kitu kizito nife wewe fly, si ndio?
Si mimi nakuja kudansi.
Yaani mimi nife uje kula mchele wangu, si ndio au sio?
Yaani hapo ulipo umekufa, umekufa yani umekufa unatembea, yani unaoza ukiwa hai wewe.
Kugundua, wewe umeshakugundua. Alafu ndo wewe kwanza yule pale jamaa mimi nimegundua kama sio rafiki yako, kama sio mjomba wako, babu yako, nyinyi mna njama mniue. Nimegundua mna njama mnataka mniue nyinyi hapo, sababu nishagundua.
Wewe baba wewe. Yule mtu wa Mbeya yule. Yule mtu wa Mbeya kama ulikuwa hujui.
Yaani sio niambie Mbeya mimi napajua Mbeya nimekaa nilikuwa nakaa mtaa wa James nafanya biashara Mulesido, Kabwe, Mwanjelwa mpaka Mbalizi kule.
Sasa kama Mbeya mimi nimeisha. Mbeya makabakaba, Mbeya wachinja chinja, yani mimi nimeisha. Hiyo siku yangu nakutana na watu wanachangamkia, na kwa vibaya. Siji kwa Adili wala kwa nani. Siji popote.
Kweli wewe Mandenge, kweli Mandenge, si Mandenge.
Kwanza achana na mimi, nishakugundua snitch.
Nakuja huko huko.
Bro, mimi nimekuja hapa kuja kuomba msamaha kwa kosa ambalo limetokea. Tatizo kinachonipa wasiwasi, mimi nimetembea na mke wako, lakini unazidi kukaa kimya, mimi unaniogopesha. Bora hata ungenihukumu nikajua umenihukumu.
Ndugu yangu, wewe mbona huna kosa? Sijaona kosa la kukuhukumu wewe. Umetenda kosa gani mpaka nikuhukumu?
Nakosa wapi mzee wangu? Unaona kabisa mimi umenifumania tu ndani kwako, chumbani kwako. Unaniambiaje una kosa? Nipe basi hata adhabu nihukumu. Nijue.
Na ndio maana nasema wewe una kosa kwa sababu mimi mke wangu nimemuuliza, amesema wewe umekuja kutengeneza TV. Sasa wewe unasema mbona sikuelewi? Eh? Sikuelewi. Wewe una kosa. Mwenye kosa ni mimi kwa sababu nimetoka safarini huku, nimerudi bila kumpigia simu mke wangu. Laiti kama ningempigia simu mke wangu, haya yote asingetokea. Na ndio maana nasema wewe hauna kosa, mimi ndio mwenye makosa.
Sasa mzee wangu, mimi ninakosa, nimetembea na mke wako. Nipe hata adhabu basi. Nijue kwamba kweli nimehukumiwa kutembea na mke wa mtu, ila kukaa hivyo mimi mwenzako nazidi kuogopa, si yote nipa adhabu gani?
Sasa ukisema kukuadhibu hapa mimi nitakataa kidogo kwa sababu hata Mwenyezi Mungu angesema waadhibu wote waliofanya makosa. Eh? Kuna mtu angebaki hapo kweli? Na ndio maana nakwambia mimi wewe hujanikosea. Na hata kama umenikosea siwezi kukuadhibu kwa sababu kosa wewe umefanya, hii inaonekana bahati mbaya tu. Hujadhamiria, sio?
Sababu sisi tunajua mtu akifumania anapigwa, eh? Tunaona yani vitu vingi vinafanyika. Afu unakaa kama hivyo hapo, yani unasema umenisamehe hivyo kirahisi rahisi kweli? Mimi nipe hata adhabu nijue kweli nimefumaniwa.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Wewe usijali. Mimi nishakusamehe. Muda tu.
Hapo wasiwasi huwezi kukosa. Sababu ile jambo kubwa sana. Unaniambiaje nisio na wasiwasi mzee wangu?
Situmai. Mke wangu karudi. Umekuja wakati mwafaka mke wangu. Eh? Mgeni amekuja, naomba mpike chai bwana.
Chai mimi nimeshiba. Nimeshiba na mimi kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo nisamee, nataka niondoke.
Sasa umeshiba nini mke wangu huyu hapa karudi? Eh? Anapika chai hapa haraka haraka ili tunywe. Wewe mgeni bwana.
Chai mimi nimekunywa. Naondoka, chai mimi nimekunywa.
Umesikia Situmai? Mpikie mgeni chai hiyo.
Hamna mzee wangu.
Bado usijali. Madamu mke wangu karudi hapa, mambo yote yataenda vizuri.
Mimi nimeshiba mzee wangu na kuna sehemu naelekea hapo.
Sasa mbona unaondoka mapema mapema? Tumekuja tuongee. Mke wangu karudi apike chai pale tunywe.
Hamna nani, kuna sehemu nawahi kidogo.
Unawahi. Kwa hiyo hutaki kula?
Mimi nimeshiba.
Basi haina shida, karibu tena ndugu yangu. Wala usijali, karibu, karibu tena.
Yaani ndugu yangu mimi hapa sielewi. Yaani nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa sielewi kitu chochote. Nimeenda kuomba msamaha. Yaani kanisamee kirahisi rahisi, hadi kwa mimi nimetembea na mke wake. Tena kanifuma nyumbani kwake, chumbani kwake. Afa nisamee samee kama vile.
Yaani Madenge rafiki yangu, mimi naona umekosea sana. Yaani wewe haiwezekani mtu kakufuma na mke wake chumbani kwake, alafu leo hii unatoka hapo unaenda kumwomba msamaha. Yaani unajitosa kabisa.
Eh? Asoke taka nifanyeje ndugu yangu? Kanifuma. Yaani mtu anakaa hajanifanyia kitu chochote kanifuma. Mimi ninavyozidi kuwa kama hivi anakaa kimya, mimi nakuwa nawaza sana sio kuja kunifanyia kitu gani. Na ndio maana mimi nikaenda kuomba msamaha kwake. Ila naomba msamaha sijamaliza hata kusema kanisamee. Au kuna kitu kinaendelea hata kunifanyia? Mbona mimi sielewi?
Muda mwingine nakuonaga una akili, lakini hapa nakuona kabisa una akili. Stuka ndugu yangu. Stuka. Hapa nataka kukutoa kafara. Hii kafara ndugu yangu atakuja kukutoa sadaka siku moja. Tunakusilia mabaso mabaso. Oho.
Wewe anitoe kafara mimi ndio maana kanisamee samee kile rahisi kama vile.
Unataka kuniambia hujaona hata kwenye matelevision ambapo mtu akifumaniwa anachofanyiwa? Anapakwa mpaka mafuta, mwingine anaua mpaka mke wake. Kwanza una bahati. Wewe leo yani tungekuwa hapa mtaani kilio. Ui ui ui. Madenge kafa.
Kama ndugu yangu unaona niambia ombea njaa hadi usikuni usifikishe vipi? Eh?
Wewe nenda kaniombee msamaha, sababu ile pesa rafiki yako anaweza akakuelewa.
Basi shauri yako litakapokuja kukutokea pwani, mimi usije ukanitafuta. Mimi nimekwambia hapa nataka kutoa sadaka. Usimuone mtu kajifanya mjingo. Ukimwona kobe kainamisha kichwa, unajua anatunga sheria. Shtuka.
Kienda mimi anisamee kirahisi rahisi. Sasa au nenda kamwambia mimi nipo tayari kumlipa, eh? Ataka nifunge hata jela nilizike kidogo kwamba nimetembea na mke wa mtu nishafungwa, kuliko vile ananisamee samee kama vile.
Yaani mimi nimfuate nikamwombe msamaha kwa kosa lako wewe?
Wote kumaanisha mimi mjinga rafiki yangu au sio?
Yaani kama kiatu nimekivafu nikakitoa, sipo tayari ndugu yangu. Tena tuheshimiane.
Nini akakuelewa mimi akanisamee.
Hivi ndugu yangu unafikiri atanielewa kiurahisi hivyo? Hivyo ujue huenda ana machungu. Je, nikafika pale mimi nikamalizwa mimi hasira zake akazihamisha kwangu mimi.
Sasa wewe ukienda kuniombea msamaha mwambie hivi. Yeye kama anataka mimi kumlipa nimlipe. Au basi anihukumu hata kunifunga anifunge, mimi nijue nimefungwa kwa ajili ya mke wa mtu. Ile haiwezekani yani kanifumania. Mtu anacheka cheka tu anacheka cheka tu afu kanifumania. Sasa anamaanisha nini? Eh?
Ah, kweli konokono kokangi. Kwa ndugu yangu, yani utoke na mke wa mtu alafu nikamwambie
Mogena rafiki yangu, mimi hapa nimekuja kukuaga. Hii mimi naondoka. Yule jamaa nasikia ameondoka, mimi sijui ameenda wapi. Na alikwenda sijui anaenda kufanya kitu gani. Sijui ataniroga, ataniua, sijui. Sasa mimi bora niondoke niende tena mbali, yani mbali, nikaishi huko, nikafie huko, watanisikia huko kuliko kubaki hapa, nitadhalilika nikifia hapa ndugu yangu.
Hivi Madenge, hivyo unafikiri kuondoka ndo utakuwa umenusurika? Hamna. Ni bora ukabaki hapa hapa kwa sababu hapa hivi unajulikana, lakini huko unapoenda utakapokuja kutibua lingine tena, huko hivi hamna rafiki yako mtu yoyote wa kuja kukusaidia. Hapa ni rahisi kidogo kwa kuwa sisi tunakufahamu, itakuwa rahisi kukusaidia wewe.
Ndugu yangu Mogena, hebu kuwa kama una akili timamu, wewe mtu mkubwa bwana, afu mimi mwanaume nitajua naenda kuishije, naenda kuanzaje maisha mpaka nakaa huku kuliko kubaki hapa. Unajua nimeligalambua ndugu yangu, nimetembea na mke wa mtu. Mwenyewe kanisamee tu kirahisi rahisi, sawa nimekusamee, afu kaondoka. Wewe unajua ameenda kufanya kitu gani? Afu kwa kama unavyojua kule Mbeya kuna wauni, uchawi huko. Eh? Niache niondoke ndugu yangu. Mimi nikifia huko poa kuliko kufia hapa ndugu yangu.
Wewe kama kuaibika tayari ushaaibika. Alafu kuondoka kwake wewe kuna kuhusu nini? Kwanza kuondoka kwake inapaswa ufurahie, unaona? Kwa sababu kipindi kile uko hapo ulikuwa na wasiwasi kibao. Unajiuliza, ah, huyu jamaa anapanga nini? Lakini kaondoka, wewe kaenda kutafuta kazi huko kwao Mbeya.
Afu nimeamini ukubwa wa sio wingi wa makamasi. Wewe niliforceje mimi niendelee kuishi hapa? Hadi hakuna unajua nimedhalilika, mimi nimekimbia na vibukta hapa. Niache niondoke ndugu yangu.
Wewe kama kuaibika tayari ushaaibika.
Kwa hiyo unanishauri nibaki hapa, nife hapa, watu wanicheka kwa nimefia hapa na wewe rizika mimi nikifia hapa, au sio? Wewe sikia cha kufanya, wewe utaniagia deo, mama yangu maufa vile, mimi naondoka. Fanya hivyo niagie. Nafasi yangu adili utaniagia, mimi naondoka.
Nisikilize. Mimi bana siendi kuaga na sikuruhusu uondoke kwa sababu wewe ndo rafiki yangu wa karibu. Utakapoondoka ndugu yangu mimi utaniacha kwenye huzuni. Sawa? Bora tubaki hapa hapa, sisi tutajua jinsi tutakavyoishi. Wewe kama tayari alishakusamea, wewe bora ukabaki hapa hapa. Unaona? Sasa utakimbia utaenda wapi?
Wewe ndugu yangu ule mke mtu asameane kama vile wewe baki hapa hapa, mimi nimekuaga, mimi naondoka.
Ah! Kumbe kuna wapumbavu ulimwenguni hapa. Haya, yatakushinda ndugu yangu.
Samahani mume wangu. Mume wangu, najua nimekukosea sana, naomba unisamehe. Nimeshalitambua kosa langu.
Sasa nikusamehe, umefanya kosa gani? Mbona mimi sijaona kabisa kosa ulilonitendea mimi? Unataka nikusamehe nini?
Sema hivyo mume wangu, ukiongea hivyo ndo unazidi kuniweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu mimi najua kabisa nimekukosea. Sasa kila ninachokwambia unasema hujanikosea, wewe ndio mwenye makosa. Kumbuka hapa ni nyumbani kwako, unatakiwa kuja muda wowote, saa yoyote. Sasa ukisema yeye mimi ndo mwenye makosa, mimi nakuelewaje? Unazidi kunipa wakati mgumu mume wangu.
Sasa mke wangu, mimi nitakusamehe kitu ambacho mimi kosa lako silijui. Wewe mbona huna kosa wewe?
Mwenye kosa hapa ni mimi. Laiti kama mimi nikitoka huku kazini ningekupiga simu mke wangu mimi narudi, haya yote singetokea. Na ndio maana nasema hivi, wewe hauna kosa. Mwenye kosa ni mimi. Situmai, hebu usiwe hivyo bwana.
Ukiendelea kuniambia hivyo, yaani kila unavyozidi kuniambia hivyo ndo unaniweka kwenye wakati mgumu. Yaani sijui hata nisemeje. Mimi najua yaani bora unipe adhabu aina yoyote ile. Nijue tu umenipa adhabu, nimekukosea, lakini umeniadhibu, yameisha. Ukiendelea kukaa kimya mimi nakuelewaje? Unadhani hata mimi nitakuwa na amani?
Situmai, wewe ni mke wangu na nakupenda sana, na wewe unanipenda sana, na ndio maana nasema hivi, wewe hauna kosa. Alafu kitu kingine nataka nikwambie Situmai, Mwenyezi Mungu akisema wote wenye makosa awe anawahukumu awe anawapa adhabu hapa duniani hapa, tungeisha wote. Yaani wote tungeisha hapa. Angebaki yeye mwenyewe na watume wake kina Yesu, nani Mtume Muhammad, kina Musa, nabia ndio angebaki, lakini wengine wote tungekufa. Na ndio maana nasema hivi, kwani wewe mimi sija kukukosea? Mbona umenisamehe? Na kwa nini mimi nikose kukusamehe? Mimi mke wangu nimekusamehe kwa roho yangu yote. Mwenye kutoa adhabu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mbona Mungu kawasamehe watu wengi sana? Na mimi kwa nini nisikusamehe?
Sawa.
Mimi nimekusamehe kabisa mke wangu. Sina kinyongo na wewe, nimeshakusamehe. Ondoa shaka Situmai.
Basi nilikuwa nahitaji unipe hata mwezi mmoja tu niende nyumbani nikapumzike, alafu nitarudi.
Sasa Situmai, wewe ni mke wangu tena wa ndoa kabisa, tena halali. Unasemaje wewe uende nyumbani kwako ukapumzike mwezi mmoja, wakati mimi nimetoka kazini nimeomba likizo kuja nyumbani ili kukaa na mke wangu, eh? Kwa sababu nimepata kazi kubwa sana kule. Kazi za kule ni ngumu. Na ndio maana nimeomba ruksa bana nikakaa na mke wangu, nifurahi na mke wangu. Sasa leo tena mimi narudi hapa nyumbani na wewe tena unataka kuondoka. Kweli mke wangu unanitendea haki? Mbona utakuwa unitendea haki mke wangu? Mimi nakupenda mke wangu. Naomba usiondoke. Ukiondoka mimi nitabaki na nani? Fikiria mke wangu. Kuna wanawake wangapi hapa katika kijiji chetu? Mtaa wetu wanawake wapo wengi sana. Lakini wote mimi nimewaacha. Nimekutoa wewe mbali kijijini, nimkuleta huku. Eh? Kwa sababu nakupenda. Kipendacho roho ula nyama mbichi mke wangu. Kwa hiyo nakuomba sana usije kuondoka. Nahitaji kufurahi na wewe. Nahitaji kukaa na wewe. Nahitaji uwe mama watoto wangu mke wangu. Situmai. Nakuomba usije kuondoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia yaani ameondoka, ni ameondoka kabisa. Kwani hajakuaga sehemu alipoelekea ni wapi?
Yaani yeye kaondoka ndugu yangu, kama huna taarifa kaondoka.
Wewe umesema umekutana naye, hajakuambia mimi naenda wapi?
Afu kibaya zaidi alivyoondoka kuaga, hakusema hata anaenda wapi. Yaani hiyo siku tu aliondoka na mabegi yake basi.
Unajua ndugu yetu amevurugwa, yaani amechanganyikiwa kabisa kwenye akili, kwa sababu kitendo cha kufumaniwa, unajua kitendo kinauma sana. Afu mpaka sasa hivi bado hajapata suluhu yoyote, kitu unajua kinauma, unajua rafiki yangu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sababu ya Madenge kufanya mpaka akaondoka hapa au iliyosababisha mpaka yeye kaondoka hapa, yule mwanaume aliyemfumania Madenge, yaani yeye mwenyewe katoka kwake kaenda kumwomba Madenge msamaha.
Kwa hiyo yaani nachukua mimi nikufumania wewe na mke wangu, afu mimi bila wewe utoke kuja kuniomba mimi samani.
Na mimi mwenyewe akanituma tena, nikamwambia bana, mwambie dogo anisamee, na mimi nimemsamee tena kwa moyo mkunjufu msafi.
Oya mwanangu, ili pigo hili lazima mtu utakuwa na wasiwasi. Hata kama mimi nisingeweza kuishi hivyo. Unajua kwa sababu gani? Kitendo cha kukaa na mtu ambaye ulomfanyia makosa alafu ukimuona anacheka tu anacheka nayo inauma. Unjui anakufikiria kitu gani?
Mimi nahisi huyu jamaa bana anafikiria kitu. Kwenda anafikiria kwenda kwa mganga.
Sio kwenda kwa mganga. Huyu kuna kitu ambacho kipo mimi na wewe tukifahamu, ila yeye ambaye alofanyiwa litendo mwenyewe anajua.
Alafu sasa kibaya sasa, siku Madenge anaondoka, ndio siku ile bwana naye anaondoka.
Kwa hiyo Madenge anatoka na huyo jamaa naye anaondoka. Asio mwanangu amemsafiria rafiki yetu akampoteza hapa kati.
Na mimi nahisi huenda hata anaweza kumkatakata akamrusha mtoni huko.
Oya, kama unamuona vile mwanangu anavyohangaika, aishi kwa raha, anaishi kwa wasiwasi. Unajua mara ya kwanza alikuwa anaishi kwa amani sana, sasa hivi anaishi kama mwizi.
Yaani ndugu yangu Madenge kuondoka hapa hivi mimi mwenyewe sina furaha kabisa.
Unajua bwana kule kulikuwa kuna issue.
Issue gani hiyo sasa? Nipi hiyo issue?
Sema ndio zako mtoto wa mama sana kuto na ndani.
Mtoto. We baba hapa mjini mtoto wewe unataka niweje hapa mjini mwanangu, mishemishe zenyewe ngumu kuzipata mpaka nilale. Kama mama ana vitu vyote mimi kwa nini silale ndugu yangu?
Sitaka nishangae. Yaani mtoto laini kama mwili laini kule ndee kumbavu je najaa unaenda jimu na kula kwa mama.
Wewe unataka nilishwe na nani?
Pambana.
Kama sina uwezo wa kupambana.
Matokeo yake ndo kama yale mkuta mwenziwa. Unachukua keza watu anakuta makubwa.
Ninahisi wewe ndiye itakutokea pwani kabla yangu mimi.
Tuombe Mungu mwanangu, rafiki yetu Mungu amsaidie.
Mume wangu, najua unanipenda sana, ila sina budi kuongea haya ninayoongea. Nimeamua kuondoka na kukuachia nyumba yako kwa kukuona kabisa utakuwa na amani. Mimi ni mwanamke ambaye sistahili kuwa na mwanaume kama wewe. Ni mateso mengi ambayo napitia kwa kipindi hichi.
Pole sana shemeji yangu kwa yote yaliyokukuta. Na kingine shemeji, ukimya wako unaogopesha sana.
Sasa hapo unaogopesha nini shemeji? Shemeji, mimi mke wangu mimi nampenda sana. Hakuna mwanamke ninayempenda kama yule Stumai. Kwanza fikiria shemeji, nimetoka mbali mimi, nimevuka mikoa na mikoa kwenda kumtafuta mwanamke. Nimempata mke wangu aliyekuwa ambaye mwema kabisa. Na mimi sipangiwi shemeji, mtu yani si kwa kupenda. Muda wote mimi napenda. Haijalishi saa, haijalishi dakika, haijalishi sekunde. Nampenda mke wangu.
Najua kuwa unampenda, ila sasa yeye anaogopa. Yaani mtu umfumanie tu alafu umsamehe. Hivi ndo kwa mfano wewe ndo ungekuwa yeye, ungefanya nini? Alafu mtu anakuchekea, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kiukweli.
Shemeji, lile kosa ni la kwanza tu amefanya mke wangu. Sawa, nimemfumania. Hajawahi kunitenda kosa, lile ndo kosa la kwanza. Ina maana Mwenyezi Mungu angekuwa atoe hukumu yake, aseme atoe hukumu yake. Waliotenda dhambi wote sisi tutakuwepo kweli duniani? Hatuwezi kukuwepo. Ndio maana akaweka sheria zake. Samehe 7 mara 70. Mimi nimemsamehe mke wangu kwa sababu kosa la kwanza. Kosa la kwanza na nimemsamehe. Mke wangu mimi napika chakula, namsaidia kuosha vyombo, kufagia. Lakini ananiona mimi kama sijui kama simpendi, sijui anaona kama mimi nitarudisha kisasi. Mimi sijaumbwa hivyo. Shemeji, mwenye makosa ni mimi. Nimekaa kazini miezi 6. Hakuna mwanamke ambaye anayeweza kuvumilia kukaa miezi 6 bila kukutana na mume wake. Na kitu kingine shemeji, ningerudi mimi ningempiga simu, haya yote singetokea. Lakini najutia mimi moyoni mwangu, kwa nini sijapiga simu? Kama ningepiga simu yule angemtoa tu mtu wake na tungeendelea tu na mapenzi. Inauma sana shemeji.
Sawa shemeji, usijali. Mimi nikimuona nitakaa naye chini, nitaongea naye, nitamwambia arudi. Lakini shemeji, sio hivyo, yani mtu unakaa saa zote unalialia, unakuwa na huzuni. Sasa ndo kitu gani sasa hicho?
Mimi naenda bwana.
Ba, ni wanaume wachache wenye moyo kama huo. Ah, pole sana.
Kitu mume wangu alichokisema.
Ni kweli kabisa. Mume wako kumbe bado anakupenda, tena anakupenda sana, na amekuja hapa anakutafuta wewe. Na unajua kabisa watu wengine huwaga wakisamehe wanasamehe moja kwa moja, hawaweki vinyongo rohoni.
Nilijua mume wangu ana nia mbaya na mimi, ndio maana nikaamua kuondoka, lakini kumbe nimegundua sio kila mtu ambaye unamfanyia kosa analiweka moyoni.
Ni kweli kabisa, ila mimi ninachokuomba sasa hivi, nakuomba urudi kwa shemeji. Shemeji bado anakupenda, anakuhitaji. Yaani ukimwona wewe mwenyewe mpaka sasa hivi utamhurumia.
Nimekuelewa rafiki yangu, lakini nimejifunza katika hili. Tamaa sio nzuri, shetani alinipitia tu, lakini sitarudia tena. Yule ndo mwanaume maisha yangu, hao wengine wakupita tu. Yule ndo mwanaume ananipenda kwa dhati.
Ni kweli kabisa, yule ndo mwanaume sahihi. Yaani sasa hivi upate mwanaume ambaye umeenda amekufumania na mwanaume mwingine, alafu bado anakusamehe, bado anakuhitaji katika maisha yake. Hivi ni mwanaume wa aina gani huyo? Ila mimi ninachokuomba sasa hivi rafiki yangu, naomba urudi kwa mumeo, mkasuluhishe vitu vyote, muendelee na maisha mengine.
Sawa unachokisema, inabidi tu niende kwa mume wangu. Nimegundua naye anapitia wakati mgumu sasa hivi ambao mimi sipo. Anapitia wakati mgumu sana, yote kwa sababu yangu.
Ni kweli.
Nimemsikia hivyo kwa analalamika, roho yangu inaniuma sana.
Haya sawa rafiki yangu, nafurahi sana kusikia hivi. Naomba tu urudi kwa mume wako. Mume wako anakupenda na najua wewe na imani kabisa 100% unampenda mume wako.
Sawa, nimekuelewa,
Basi usipende kulialia, najua unaumia na mume wako vile vile anaumia kama wewe.
kuelewa.
Haya sawa rafiki.
Ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta sana kote, hadi kwa marafiki zako sijakuona. Ulikuwa wapi?
Naomba nisamehe mume wangu, nilikuwa sijui kama una upendo mzito kiasi hiko. Niliamua kuondoka, nilikuwa naogopa sana kuishi hapa, nikajua dunia mbaya na mimi, lakini mume wangu nimekuja kugundua hauna shida yoyote. Umenisamehe kwa moyo wako mmoja. Narudia tena mume wangu, naomba unisamehe.
Nashukuru sana kusikia hivyo mke wangu. Na mimi mbona nilikuwa sina matatizo na wewe? Kila siku nilikuwa nakwambia wewe hauna makosa mke wangu, mwenye makosa ni mimi. Na hata hivyo Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Wewe ni kosa la kwanza tu, kwa nini nikuhukumu? Mimi mangapi nimefanya makosa, mbona hujawahi kunihukumu? Na ndio maana nikasema siwezi kukufanya kitu chochote mke wangu, kwa sababu nakupenda wewe, ndio moyo wangu.
Nikuelewa mume wangu, na sio rahisi kama unavyofikiria wewe, ndio maana nikaamua kuondoka, lakini kila nikifikiria nikaona bora nirudi ili kuanza maisha yetu mapya. Na nakuahidi mume wangu, nitabadilika, nitakuwa mwanamke mwema katika maisha yako, nitakuwa mke, sitokuwa mwanamke.
Nashukuru sana, nashukuru sana umerudi mke wangu. Ungefanya makosa sana, ungekuwa umenitesa sana moyo wangu. Wewe mwenyewe unajua katika mtaa wetu hamna mtu yoyote nayempenda kama wewe Stumai.
Asante mume wangu, nakupenda pia. Na sasa hivi nitabadilika mume wangu, nitakuwa mke mzuri kwako, tutatafuta familia yetu, tutajenga na kuahidi ili nitaacha mambo yote ya kipumbavu.
Mtenda kosa sio mrudia kosa, ila mrudia kosa ni mtenda kosa. Madamu wewe umeshalijua kosa lako na umekuja kutubu, kama nishakusamehe tangia muda tu. Siwezi kukaa bila wewe, siwezi kuishi bila wewe. Mwenyewe unajua mke wangu, sihitaji mwanamke mwingine yoyote.
Zaidi ya wewe. Nahitaji hata katika kufa nianze kufa mimi, wewe ubaki. Ila kama utaanza wewe utapata shida sana mke wangu, nakupenda.
Ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wa kwako wewe. Na nimegundua mume wangu una mapenzi ya dhati kwangu. Nisamehe sana.
La kwanza tu, ila Mwenyezi Mungu angesema wote wenye makosa wa hukumu, asingekuwa mtu yoyote hapa duniani. Na ndio maana nikachukulia mfano huo, kwa sababu kosa la kwanza, ndio maana sija kuhukumu mke wangu. Usije ukarudia tena, usije kutesa moyo wangu.
Yaani huwezi amini. Nilikuwa nafikiria mume wangu vibaya tu. Yaani nilikuwa siamini kabisa kama mume wangu anaweza kunisamehe na tukaishi maisha mazuri kama ninaishi sasa hivi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu, kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana mpaka mwanaume kakusamehe, ashukuriwe Mungu kwa kweli.
Sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Yaani mwanaume akufumania alafu wewe yaani ujipeleke tu ujue akishakusamehe rahisi hivi. Sio rahisi, na sio kila mwanaume anaweza akakusamehe. Watu wengine wanaweza kukwambia nimekusamehe, lakini moyoni mwake huwezi jua anapanga nini. Na ndio maana nilikuwa naogopa.
Najua huwezi kuamini kwa sababu ya makosa uliyomkosea. Yaani mume wako yani ni mtu mzuri sana. Kaamua kukusamehe na umemchiti kabisa tena ndani ya ndoa.
Sasa hivi tunaishi sana kwa furaha na mume wangu. Nashukuru. Yaani maisha tunayoishi sasa hivi huwezi amini. Maisha ya tofauti yani na mwanzo. Yaani sasa hivi ndo nina furaha mara mbili yake.
Yaani hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa hapa sikasha kusamehe. Sio kama vile nilivyokuwa nakwambia, hebu nenda kwa mume wako, oh, mimi nikienda sijui atanitilia sumu, sijui ataniua. Sidhani kama angeweza kufanya mambo kama ulivyokuwa unayafikiria wewe.
Ni kweli hata hivyo. Nataka nimzalie mume wangu na mimi nitafute mtoto, niwe na familia, niitwe mama, aitwe baba.
Wewe tena. Haya, fanya uzae mwenzangu, maana toka uingie kwenye ndoa hatujawahi kuona hata kitunda kimoja. Hebu fanya uzae kwanza.
Ni kweli na sijutii kabisa, yani wazazi wangu kunichagulia yule mwanaume. Ni mwanaume sahihi kwangu, ni mwanaume ambaye ananipenda. Mara kwanza nilikuwa nakataa kuolewa naye, nikaona sio chaguo langu, na siku zote ambaye mtu sio chaguo lako huwezi kumpenda, hawezi kukupenda. Lakini nashukuru Mungu, wazazi wangu hawakukosea, wamenitafutia mwanaume ambaye ni wa tofauti sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru pia wazazi wangu.
Siku zote wazazi hawakosei, ila wewe ulichokosea umeenda kumsaliti, na unajua kabisa yule ni mwanaume mzuri, ni mwanaume mwema, mwanaume anayeswali. Wewe
Ndio hivyo, yani yule mwanaume yule ni mbwa sana. Kaamua kuniacha, kunitelekeza mimi. Nipo kwenye matatizo mazito. Hata alikoenda hajulikani. Yaani yule ni shetani tu kama mashetani wengine. Na sio wanawake, ni sio wanawake. Ni watu wote, ninaweza nikasema ni tamaa yangu. Ni tamaa yangu ndio iloniponza. Haya kipo wapi? Niko najivunia yule ndo mwanaume. Lakini leo kaniacha kwenye shida, tena shida kubwa, kwenye matatizo makubwa. Kweli?
ingekuwa ngumu kwa sababu hata hivyo mimi ingekuwa rahisi, kwa sababu kitendo mlichokuwa mnakifanya kitendo sio kizuri. Haya, angebakia kuwa hapa mtaani, si ungeendelea naye tena? Ndio tumshukuru Mungu kabisa alivyoondoka na asirudi kabisa. Mimi naombea.
Ni kweli kama unavyosema. Nitampenda mume wangu, nitamjali, na sasa sitaki kucheza mbali na mume wangu. Yaani sitaki kabisa mambo ya kukaa mbali na mume wangu, hapana. Sitaki mtu yoyote, sitaki mtu yoyote anishawishi sijui nimtafute mwanaume mwingine, hata kunipa tu hela, siwezi kukubali. Sema rafiki yangu na wewe, umri umeenda, inabidi utafute mume uolewe.
Wanaume wenyewe sasa hivi wapo. Ukipata tu huyo mmoja wa kuolewa naye, hiyo bahati ndio usichezee shilingi chooni, ila inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia naweza nikapata.
Yaani sasa hivi huwezi amini, yani nataka niwe mke bora, yani mke bora kutoka kwa Mungu. Nataka nianze kuswali, nifanye mambo mema tu.
Amina, amina rafiki yangu, si umeniona na mimi mwenyewe hapa ushungi masaa 24 sasa hivi hautoki kichwani na nina swali.
Kweli eh? Haya basi, mimi nakuombea uzima.
Amina shoga yangu.
Mke wangu.
Mume wangu, nashukuru sasa hivi tunaishi vizuri. Maisha yetu yamekuwa ya raha. Yaani hata baraka ndani ipo.
Kweli kabisa. Hata mimi mwenyewe napenda kabisa tu hivi. Sasa Ungeondoka ungetembea kama hivi kweli mke wangu? Maana oh, naondoka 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 naondoka, leo yako wapi?
Ni ngumu kidogo lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Tunachofuata sasa hivi tutafute familia na sisi tutafute kipato chetu tulee.
Ni kweli hilo ndio nilikuwa nalifikiria kila siku, nipate mtoto na wewe, na ndio maana nimekutoa kwenu huko kukuleta huko. Si unajua tena hapa mtaani kwetu wanawake wapo wengi, lakini wewe umeniingia moyoni sana mke wangu, nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu. Pia wewe ni mvumilivu. Umenivumilia kwa mengi. Unaambiwa usimwache mtu kwenye madhaifu yake. Bora umrekebishe ili mtoke kwenye madhaifu, maana yake hakuna alokamilika.
Kweli. Sasa leo unataka kula nini?
Chochote.
Chochote. Sawa. Vipi? Nikukupikie au unaingia mwenyewe mzigoni leo?
Mimi leo sitaki kula nyumbani.
Ina maana leo utakula nyumbani kweli?